Yo, mimi naitwa Kasmalo, niko na MO TOWN Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli? Na maswali matatu ya kumuuliza pia, hivi ni kweli? Je, itakuwaje season number 4? Inakuwaje mzee?
Kaa kawaida mwanangu.
Unyama.
Tuko vizuri kabisa.
Tuko yente yente.
Tuko kaa kawaida.
Bana nice, imempa dogo ile opportunity founder. Na wewe nasikia ni miongoni mwa wana ambao walisimamia mchongo mpaka Babu Tale nini anahusika na ni kama kumpambania dogo. Sema ilikuwa ni behind the chini chini ya kapeti. Is it true kama ulimpigania founder kwa kiasi fulani hivi?
Siwezi kusema kwamba nimempigania, lakini mimi nakumbuka niliona ile clip nilitumiwa, nikaona kile ambacho kifanya, afu mimi na mimi nikawacheki, nikawa nauliza tu kwamba udogo yuko wapi. Nilijua labda anaweza kaa yupo karibu karibu, lakini alivyoniambia yupo Kigoma, mimi nikawa nimefikiriaga labda kama Wasafi Festival ikija kwenda Kigoma kwa mwaka huu, naweza ikawa nafasi yangu ya kwanza kumtafuta ni mimi labda nikifika Kigoma, lakini kuanzia hapo sikudili tena na hiyo issue, nikawa nimeacha kidogo kwa sababu mpaka safari itokea kule. Lakini kuna mtu wa kule kule kuja kunipigia simu baadaye kama siku 3-4 hivi, bana Babu Tale amepost hivi na hivi na hivi, tunataka mawasiliano naye kuhusiana na Dogo, ndo mimi nikawatumia mtu wa karibu ambaye yuko na Babu Tale muda wote. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa sijui, siwezi kusema ni mimi moja kwa moja, labda kuna watu wengine pia ambao walishafanya na vitu kama hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe unafahamu muziki nafikiri MO TOWN Sanya. By the way pia Lukamba alishakuniambia ulianza kwenye production pia. Na unaifahamu production vizuri. Unapomuona dogo uwezo wake, unamwona anaweza kafika katika nchi ya hadi ile ya kimuziki.
Unajua kitu cha kwanza bwana ambacho pia kinawagharimu wasanii wengi ni kukubalika. Kwanza uzuri yani Dogo njia yake ni nyeupe kwa sababu ameshafanya vitu na vitu vimekubalika na watu wamependa. Unajua ana video yake ambayo ameitoa ina siku 5 tu inaenda 600,000 sasa hivi. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu tayari washampokea na anahitajiwa tu apushiwe, asapotiwe ili aendelee na safari yake ya muziki. Yeah.
Unapomfahamu boss wako Diamond amekuwa ni mtu ambaye anaamini vijana. By the way pia hata pia alikuamini, that's why akakupa platform na nini, sasa hivi miongoni mwa watangazaji watano bora. Sanya tuwezi kumwacha, unajua na creativity pia, sio mtangazaji pia, pia creativity. Unapomwona Diamond huenda akampa nafasi kwa ile founder ya kusainiwa Wasafi, au pia naye unaombea ile jambo litokee.
Ikitokea sio kitu kibaya, lakini pia hata isipotokea pia sio kitu kibaya kwa sababu umemsikia kwenye interview Dogo mwenyewe anakuambia da napenda kuwa kama Diamond, au sio bwana, au sio bwana. Anatamani kumuona, anatamani hata kuongea naye mawili matatu hivi, aweze hata kufanya naye ngoma au ampe hata msanii yoyote kutoka WCB, au hata asipofanya hivyo vyote basi amsupport kwa njia nyingine yoyote. Hata leo hii ni support ya kwanza ambayo Diamond tayari ashaitoa. Sisi kumuita kwenye media ambayo media iko chini ya kwake, kama angekuwa hataki angesema hataki na tusingefanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri chochote kinaweza katokea. Wacha tuone, kwa sababu ndo kwanza amefanya. Wacha tuone safari yake ya muziki itakuwaje. Wanaweza katokea wadau wengine pia wakamshika mkono kwa njia moja ama nyingine, akatimiza ndoto zake.
Unawaambia nini wasanii? Kuna baadhi ya wasanii wana record label by the way pia. Na mara nyingi hii kitu bado ipo Tanzania. Let's say Diamond akiamua kumsupport msanii fulani, basi wanaamini kwamba wao hawawezi kumsupport kwa sababu Diamond tu ametia mkono. Unawaambia nini kuhusu huyo kijana? Wamsupport pia hata kama kuweka mbali yale makando kando mabifu yao, sio kwa sababu nikaenda kwa mtu fulani.
Mimi nafikiri kama wana uwezo wa kumsupport Janja, wamsaidie kwa njia yoyote, kwa sababu ana kitu, ana talent, ana uwezo mkubwa, afu bado mdogo. Akina Aslay alianzia huku, akina Mbosso tunakumbuka, ukiangalia clip zao unasema bwana huyu ndo Mbosso, sio dogo huyu hapa pia, akina Dogo Janja, akina nani walianzia humu humu. Kwa kama kuna mtu anaona anaweza akamshika mkono msanii yoyote, amshike mkono, amsogeze sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Dogo kwa mujibu wake pia maisha wanaoishi nyumbani kwao na wazazi wake sio maisha mazuri, maisha magumu sana. Mvua ikinyesha maji yanaingia ndani, msosi sometime unakuwa mgumu. Kwa mtu anaweza akafanya kwa njia nyingine pia ya kumfanya hata bi mkubwa wake Dogo akawa na furaha, au akamsaidia Dogo ili Dogo aende akamsaidia bi mkubwa. Hivyo yani.
Kuhusu kusimamia kwanza kwenye kazi kwenye masomo.
Kwenye swala la shule hapo lazima asome. Yaani lazima asome, sio kwamba kwa sababu anaimba ndo aache shule, hapana, haitowezekana.
Na
Tutazingatia. Lazima awe anafanya hivi, lakini pia lazima awe shule.
okay.
Yeah.
Na wakati nyinyi mnaona message ya Babu Tale, si ndio? Kama watu ambao mnamsupport, kitu gani ambacho kilikuwa excited kwenye nyinyi?
Da, kwanza siku ile mimi sikuamini ujue bro. Mimi sikuamini sana kwa sababu kama alivyokuambieni tulionaga tena, nilikuwa nipo na yeye. Nilikuwa nimemuonesha wadogo, umeona message, umeona nani ujumbe wa Babu Tale.
Sasa hapo kitu ambacho nilikuwa natafuta siku hiyo, nikaanza kutafuta napataje namba za Babu Tale. Umeona, mwisho wa siku akawa amenipigia blaza fulani hivi. Naye kidogo ana connection na watu wengi wengi. Umeona, alivyonipigia akanielekeza kuhusu Babu Tale, akaniconnect pia na JB Klaus. JB kumbe naye alikuwa ashapewa taarifa na Babu Tale, kwa mpaka sasa hivi kuna mawasiliano, kuna maongezi kati mimi na Babu Tale yanaendelea.
Sawa, na vipi kuhusu hiyo nyimbo moja? Mshafanya mazungumzo na Babu Tale ambaye alimwahidi kwamba atamsaidia mdogo wetu?
Ya kama alivyoongea sema tujaongea kwa kina zaidi, lakini kama alivyonambiaga bro, amedai kwamba dogo akifika mara moja aingie WCB, aingie kwa Liza muone na aanze kufanya hiyo nyimbo ambayo itakayokuwepo, aanze kufanya.
Inabidi aende kwa Liza akishafika Dar.
Aende kwa Liza, ya, akifika da aingie kwa Liza pale, then yeye atakuja Jumatano next week.
Hiyo Babu Tale Diamond.
Babu Tale yupo Marekani. Ya, atakuja Jumatano, then akifika utaratibu wa video utaanza.
So audio kwa Liza and then sawa.
Audio kwa Liza ya.
Maybe mlizungumza na Babu Tale kuhusu kusainiwa Wasafi, maana alipendekeza pia Diamond amsaini Wasafi. Mlizungumza kwamba bwana tajiri, ile ahadi vipi ya kusainiwa Wasafi mdogo wetu?
Hilo bado, lakini natamani hilo swala litokee.
So na ile itakuwa ni ile ndio jambo la kwanza ambalo unahisi utamwambia Babu Tale kuonana naye kuhusu kumsaini Wasafi.
Natamani. Yaani mimi nikimuona I say nitamwambia hilo swala, yani nitakuwa ni namba moja kabisa. Nimwambie, nimuelekeze kwamba angalie mazingira ya kumweka dogo kama anavyoweka watu wengine. Maana kaisha wapushi wengi, kwa nini ashindwe kumsaidia mdogo wetu pia? Japokuwa akampa hiyo ofa ya nyimbo, lakini kwangu mimi naona kama haitoshi. Naona kama haitoshi. Akikaa pale WCB itakuwa ni unyama sana. Yaani nitapenda.
Sawa. Cha mwisho maybe cha kuambia Watanzania kwa ujumla na mdogo wetu Founder, ungesogea hivi kidogo Watanzania pata kusikia. As a team, I mean, tunaamini kama ndo management ya Founder TZ, au sio? Kitu gani ambacho mnatamani Watanzania sasa kwa ujumla waambie, na maybe hapa kitu cha kumwambia Diamond Platnumz. So Diamond peke yake by the way, kuna Harmonize pia na record label, kuna Alikiba na record label, kuna Nandy na record label, kuna Quick Rocka na record label, kuna Country Boy. Cha kuambia maybe tuanze na Diamond and then tuanze na wasanii wengine ambao maybe wanatamani pia kumsaini Founder.
Mi hapo naweza nikaongea kwa jumla, sitaongea kwa kila media kwa sababu media zipo, kwa kila msanii, sababu wasanii ni wengi ambao wana record label. Kwa hiyo mimi nitakachowaomba tu waangalie namna kumsaidia mdogo wetu, hasa sana sana nazingatia kuna lebo tatu ambazo mimi nazozikubali sana. Kuna WCB, kuna Konde Gang, lakini pia kuna King Music. Yeah, hizo hapo wamwangalie dogo huyu kwa jicho la tatu. Yeah.
Meneja amemaliza kuongea. Mtumie salamu Diamond maybe cha kumwambia, hata akina Harmonize cha kumwambia pia chochote kwa kusaidia katika career yako ya muziki kwa ujumla, yani waambie chochote hapo.
Yeah, nahitaji msaada.
Sauti kidogo ungetoa.
Nahitaji msaada wenu mablaza. Yeah, nahitaji msaada. Mkinifanyia hivyo nitakuwa nimependa sana.